Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Suratu Adhariyat, sura ya upepo, sura ya upepo. Hizi sura zote za Qur'ani zimepewa majina. Kuna sura ya ng'ombe, sura ya tembo, sura ya upepo, kuna sura ya wanawake. Hakuna sura ya wanaume, hamna. Lakini sura ya wanawake tena wamekuwa sura mbili wanawake. Wamekuwa sura mbili, Suratul Nisa na Suratul Talaq. Pia katika majina ya Suratul Talaq inaitwa Suratul Nisa as-Sughra, sura ya wanawake ndogo. Kwa hiyo wanawake wamekuwa mbili, si hatukupewa jina la sura. Japokuwa kuna wanaume waliopewa majina, sura za Qur'ani zimetaja majina ya wanaume kama Suratu Nuh. Na sura gani? Suratu Nuh na sura gani? Ha? Sura Yusuf, Suratu Luqman, mashaallah. Na sura gani? Suratu Muhammad. Wote ni wanaume hao. Kwa utukufu wao wamepewa sura nzima, nimepewa jina la huyo mtu. Wako wengi, Suratu Hud na wengineo. Lakini kuna wanawake pia wamepewa majina ya sura kama nani? Maryam, Suratu Maryam. Allahu akbar. Ni huyo tu. Hakuna Suratu Aisha, Suratu Fatima, ni watukufu hao, ni katika wanawake watukufu, lakini hakuna. Kama sisahau, nadhani ni huyo tu peke yake mwanamke aliyepewa sura, Suratu Maryam. Kama kuna mwingine anaijua sura nyingine atukumbushe, lakini naona ni hiyo tu ya mwanamke, yani jina la mwanamke imepewa. Sasa hizi sura zina majina na ni vizuri sura yoyote unalisoma ni sawa soma tafsiri au wasomeshwa tu kawaida, huyu unaijua. Juzi madrasa kule kuna mtoto namfundisha aya, wasoma sura gani? Hii hapa. Yaitwaje? Haijui. Ambia wewe ni sawa sana unakaa mtaa alafu ule mtaa hujui jina lake. Wakaa hapa wajua vichochoro vyote lakini hujui mtaa wako waitwaje. Umefika kwa mzee dogo pale, ulizwa wakaa wapi? Jina hujui. Wamshika mtu wampeleka, bwana nakaa hapa. Jina la mtaa wako ulijui. Kwa hiyo ni muhimu sana. Mpaka zinapewa ya majina ni kwa sababu maalum. Leo kuna mtu akwambia Suratul Hamd, Suratul Hamd. Suratul Hamd ni ipi? Sura zilizoanza na alhamdu ni nyingi kwenye masafa. Zilizoanza alhamdu ni nyingi. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ard. Suratul Fatir imeanza alhamdu. Kuna suratu imeanza na alhamdu, Suratul Kahf. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu. Ewa. Kuna sura inaitwa Suratul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ndio hii. Sasa ukisema mimi nasoma Suratul Hamd, sura gani? Lazima tuzijue majina yake. Sasa hii sura tunayosoma inaitwa sura ya upepo. Sura ya upepo, Suratul Dhariyat. Adhariyat maana yake ni upepo. Dhariyat maana yake ni upepo. Sura ya upepo ndio tunaanza nayo. Sura ya upepo. Na Suratu Adhariyat ni sura ya Maka. Ni sura iliyoshuka Maka. Sura zote za msafuni zimegawanyika sehemu hizi mbili, zimegawanywa sehemu mbili. Kuna sura zinaitwa sura zilizoshuka Maka na kuna sura zinaitwa sura zilizoshuka Madina. Ndio utasikia suratu Makiya, suratu Madaniya, sura za Maka na sura za Madina. Sura za Maka zina mambo yake na sura za Madina zina mambo yake. Sura za Maka mara nyingi zinatuthibitishia kiyama na nguvu za Allah Na jinsi Allah alivyoumba, kwa sababu kule Maka walikuwa watu bado wanajengwa nini? Imani. Wanajengwa imani. Sawa? Ukija kwenye sura za Madina mara nyingi zinakuwa zinazungumzia wanafiki, sababu walimsumbua sana Mtume pale Madina. Ndio zile sura tulizosoma sana katika ile Ramadhani iliyopita. Lakini pia zinazungumzia nini? Zinazungumzia sheria, sheria mbalimbali. Swala utaona zimezungumziwa humo, sijui namna ya hija, namna ya nini. Sura za Madania, sura za Madina zinazungumzia sheria na mambo mengine. Sasa hii ni sura katika sura za Maka. Na ukisikia sura imeshuka Maka, maana yake imeshuka kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hijra kutoka Maka kwenda Madina. Hiyo sura inaitwa sura ya Maka. Hata kama ilishuka wapi, hata kama ilishuka nje ya Maka, lakini kwa sababu ilikuwa Mtume hajafanya hijra kutoka Maka kwenda Madina, hiyo inaitwa sura ya Maka. Yaani ni sura iliyoshuka wakati Mtume bado anaishi Maka. Na sura inaitwa Madania ya Madina baada ya Mtume, iliyoshuka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Hiyo sura zote zilizoshuka baada ya hapo zaitwa Madania. Hata kama ilishuka Sham, hata kama ilikuja kushuka Maka kwa mara nyingine, kwa sababu Mtume alirudi huko Maka kuja kufanya ibada mbalimbali. Sasa hata kama ilikuja kushuka huko, lakini kwa sababu alikuwa ameshafanya hijra, itaitwa Madania. Hiyo sura itaitwa Madania. Sura ya upepo. Hadhihi suratul karima min as-suwari al-makkiya, ni katika sura za Maka. Sura hii tukufu ni katika sura za Maka. Allati taqumu ala tashyidi da'aim al-iman, ambayo sura hii inasimama juu ya kutilia mkazo misingi ya imani. Kama tulivyosema, Maka kule ilikuwa bado watu hawajakuwa na imani. Kwa hiyo sura hizi za Maka nyingi zinazungumzia mambo ya imani, zamtaja Allah alivyoumba, alivyofanya mambo yake, mambo mbalimbali. Ndio hapa pia tunataka kutaja mambo mengine, utaona hapa mwanzo tunaanza kama huo upepo. Upepo ni neema. Upepo ni neema. Huu upepo huu ni neema, pamoja na kwamba wakati mwingine unaweza ukawa ni adhabu, sababu kila kitu kinahitaji kiwango, sio? Kwa hiyo Allah akileta upepo kwa kiasi kidogo, kiasi cha size, unakuwa ni neema kwetu. Akitaka kutuadhibu kwa upepo anauongeza tu kidogo, watu wanakimbiana. Kuna umma ziliangamizwa kwa upepo tu. Lakini upepo huu una faida kwetu. Miongoni mwa faida za upepo ni kupandisha miti, kuifanya miti izae. Hii miembe inazaa, inafanyaje? Kwa sababu ya upepo. Upepo ndio unahamisha mbegu kutoka katika miti mingine kupeleka katika miti mingine, miti ya kiume kwenda katika miti ya kike. Hiyo ni kazi ameiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasomi ndio wanatuwekea wazi hili. Miti inapandishwa na upepo na inapandishwa na wadudu kama nyuki na wengineo, wanachukua kutoka mti wanaenda katika mti mwingine pale, wanaangusha angusha vitu katika maua yale. Ni katika faida za upepo. Sasa hii sura inazungumzia mambo mbalimbali yanayomkuza mtu imani, yanayomfanya mtu amwamini Allah kwamba Allah ni muweza wa kila kitu. Allah hashindi na kila jambo, kila kitu Allah anaweza. Wa tawjihi al-absari ila qudrati llahi al-wahid al-qahhar, na inaelekeza macho ya kila mtu katika uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala uliokuwa hauna mipaka. Uwezo wa Allah hauna mipaka. Sisi wanadamu na viumbe, kila mtu ana uwezo wake. Mtu ana uwezo wa kubeba vyuma, lakini ana kilo zake. Anakwambia mimi nabeba kilo 20, zikizidi hapo hawezi kunyanyua. Anakuja mwingine anabeba 40, ananyanyua, lakini zikizidi hawezi kunyanyua. Kila mtu ana uwezo wake. Hata kielimu pia kila mtu ana uwezo wake. Lakini uwezo wa Allah hauna mipaka. Sasa sura hii itatufundisha, itatutajia mambo ya kutuongezea kuamini uwezo wa nani? Uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bayani la aqidati arrasiha, na kumjenga mtu itikadi katika moyo wake, itamjenga mtu kiitikadi katika moyo wake, ala asasi attaqwa, juu ya misingi ya uchamungu, wal imani na imani. Ni sura muhimu sana katika masala ya kiimani na masala ya uchamungu. Inataja mambo ya kumcha Allah na mambo ya kiimani, matukio Allah, watu walioangamiza, mambo aliyoyaumba ulimwenguni. Yote haya yatatuzidishia sisi imani, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Tuanze katika sura yetu, hayo mengine tutayaona katika sura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii a'udhu billahi minash shaitani rajim maana yake najikinga kutokana na Allah, au nataka ulinzi kwa Allah kutokana na shetani aliyefukuzwa katika rehema za Allah. A'udhu ay altaji'u, nataka ulinzi, nahitaji ulinzi. A'udhu billah, najikinga na Allah, minash shaitani arrajim, kutokana na shetani aliyetolewa katika rehema za Allah. Na haya pia ni maneno mazuri ya kujikinga na shetani. Ukiona sehemu ujielewelewe, sehemu mbalimbali, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, najikinga na Allah kutokana na vitimbi vya shetani. Allah anakukinga. Na haya ni maagizo ya Allah mwenyewe amesema, fa idha qara'ta alqur'ana, pindi utakapoisoma Qur'an, fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Hii ni aya Allah anatuambia unapotaka kuisoma Qur'an, fasta'idh billah, taka ulinzi kutokana na Allah, minash shaitani rajim, akukinge kutokana na shetani aliyefukuzwa katika rehema za Allah. Kwa hiyo ndio maana tukitaka kusoma Qur'an utasikia mtu a'udhu billahi minash shaitani rajim, alafu bismillahir rahmanir rahim, anaendelea. Ni maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini bismillahir rahmanir rahim ni neno ama ni jumla, ni maneno muhimu mno ya kuanzia katika kila jambo la kheri. Kila jambo la kheri anza na bismillah. Bali katika hadithi imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, jambo lolote la kheri litakaloanzwa bila bismillah, basi hilo ni pungufu, litakuwa na mapungufu. Jitahidi katika kila jambo anza na bismillah. Alo, twenzetu bismillah, twenzetu. Hebu tupa nyavu, bismillah, tupa. Basi tayari ushataka msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila unalolifanya la kheri anza na bismillah. Utaona maajabu ya hayo maneno. Utaona maajabu. Ni maneno yenye maajabu makubwa, kwa sababu maana yake bismillah, kwa jina la Allah naanza kufanya jambo hili. Yaani unataka kufanya jambo lako, unatabaruku, unahitaji baraka kwa jina la Allah liweze kukuletea baraka lile jambo unalolifanya. Wewe unadhani ukishamtanguliza Allah katika jambo lako kuna jingine? Kuna jingine tatizo litakalojiingiza hapo? Hakuna. Ndio maana ukiziangalia hizi adhkari nyingi zimeanza na bismillah. Mfano dhikri ya kutoka nyumbani, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Dhikri ya kuingia chooni, bismillah Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Tayib, dhikri nyingi zimeanza bismillah bismillah bismillah, kwa sababu unaanza kwa jina la Allah. Kwa hiyo na hapa bismillah, kwa jina la Allah Ar-Rahman, mwingi wa rehma, au tunasema Ar-Rahman, mwenye kurehemesha rehma nyingi kubwa kubwa, Ar-Rahim, mwenye kurehemesha rehma ndogo ndogo. Bismillah, kwa jina la Allah Ar-Rahmani, mwingi wa rehma, Ar-Rahimi, mwenye kurehemu. Watu wanatafsiri hivyo. Au bismillah, kwa jina la Allah Ar-Rahman, mwenye kurehemesha neema kubwa kubwa, Ar-Rahim, mwenye kurehemesha neema ndogo ndogo. Wanasema Ar-Rahman, Ar-Rahim, yote ni majina ya rehma, ni majina ya Allah yanayoonyesha kwamba Allah ana rehema zake.
Mushtaqu min arrahma, majina haya yametolewa kwenye rahma. Ili neno arrahma ndio limetoa haya majina ya Allah, Arrahmani Arrahim. Yani Arrahmani ni mwenye rehma, Arrahimi mwenye rehma. Tofauti yake nini? Arrahman latumika duniani, Arrahman latumika duniani, kwamba Arrahmani huwa halichagui jina hili, lamrehemesha na kumpa neema zake yoyote yule anayefanya ibada na asiyefanya. Jina hili la Arrahman, ukiswali usiposwali, Allah anakupa. Ndio kule wa rahmatuhu wasi'at kulla shay'in, rehema zake Allah zimeenea kila kitu. Allah anasema hapo limetumika ile jina la Arrahman, limetumika jina la Arrahman, na hili linatumika hapa duniani. Hapa duniani Allah anampa rehema zake na anampa neema zake anayemtii na anayemwasi. Ulikuta jitu limezama katika maasi, lakini Allah anampa neema, anampa riziki, kwa sababu yeye Allah katika majina yake ni Ar-Rahman. Asipokupa yeye upewe na nani? Hakuna. Kwa hiyo anakupa tu, hata kama wewe humkumbuki, wewe humwabudu, yeye anakupa tu. Lakini katika majina yake kuna Ar-Rahim. Hii Ar-Rahim ni jina linalotumika, litakalotumika akhera, na hili litakuwa linampa rehma yule aliyekuwa anamtii Allah peke yake, anemtii Allah peke yake. Ndio maana kule akhera kama ulikuwa humtii Allah, hakuna rehma ya Allah utakayoipata, hakuna. Hata ukilalamika Allah nihurumie, Allah nifanyeje, huko hakuna kuhurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kuhurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, huko hakuna, vyovyote itakavyokuwa, kwa sababu kule hakuna Ar-Rahman, kule kuna Ar-Rahim, kuna Ar-Rahim peke yake. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah Ar-Rahmani mwingi wa rehma, Ar-Rahimi mwenye kurehemu, au mwenye kurehemu, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wadhariyati dharwa, alwawu wawu alqasam, wawu ni wawu ya kiapo, wawu ni wawu ya kiapo. Ni radhi, kuna mengine yabidi tuyasemeseme hivyo hivyo, ndio maana ya darsa, tujifunza na tujikumbusha baadhi ya mambo. Hii wawu ni wawu ya kiapo. Kuna herufi tatu za kuapia, herufi tatu za kuapia. Ya kwanza ni ipi? Wao. Wallahi, na hapa kwa jina la Allah, ndio maana yake. Umetumia wao, wao, wallahi. Tunasema sana hivi wallahi mimi. Hii wao inaitwa wao al-qasam, na hii huwa inatia jarri ismu, inaitia kasri. Ndio maana tunasema wallahi, useme wallahu, wallahi, kwa sababu wao wao al-qasam, na Allah lafdh al-jalala majrur bi wawi al-qasami. Haya mambo ya lugha. Herufi ya pili ya kuapia, aha, herufi ya pili au tumezoea hii wao tu peke yake. Ya pili b, mashaallah. Billahi, sio ushasikia tena mwingine akuzijumlisha zote, wallahi billahi, na anamalizia ya tatu, tuimalize kabisa, tallahi. Sasa kashaitaja tallahi. Hizi zote ni herufi za kuapia na zote zimekuja katika Qur'an. Tallahi la akidanna asnamakum. Hii tallahi utaipata Ibrahimu aliapia hii. Ibrahimu alipoapa kwamba atayazingua yale manini? Atayazingua yale masanamu, alitumia hii tallahi. Akasema tallahi la akidanna asnamakum. Wallahi nitayazingua haya masanamu yenu, nitayafanyia vitimbi. Baada an tuwallu mudbirin, baada ya nyie kuondoka. Sasa kumbe wakati anasema hivyo kuna jamaa wanamsikia bwana. Yalipokuja kuzinguliwa masanamu akajulikana, sami'na alfata, tumemsikia kijana yuqalu Ibrahim, anaitwa Ibrahim, akitajataja kwamba kuna siku nitayazingua, bila shaka ndio yeye. Ndio maana mdomo huu unatuponza sana, tunatakiwa tudhibiti sana midomo yetu.
Unaweza ukamwambia mtu bwana yule kuna siku nitamfanyia kitu mbaya, kumbe watu wakusikia. Siku ya kwanza ya pili kaenda huko kafumaniwa au kafanyaje, kafanyiwa kitu mbaya, waja ukamatwa wewe maskini, watoka baharini. Ah, jamani mimi nilikuwa baharini, naomba jana ulisikiwa wewe ukisema mimi nitakufanyia kitu mbaya. Sasa na Ibrahimu aliposikika, alafu lile jambo likafanyika, watu walikuwa hawana tena wasiwasi, ni huyu huyu kijana. Sema walipatia kwa sababu ndiye kweli aliyefanya, japo alitaka kujibabadua. Tayib. Kwa hiyo hii ni wao ya kiapo, na ndio maana ikaja wadhariyati, ikaja kasi wadhariyati dharwa. Allah anasema wadhariyati, ninaapa na upepo, dharwa, wenye kutimua vumbi. Wadhariyati dharwa, ninaapa na upepo wenye kutimua vumbi. Hichi ni kiapo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaapa na upepo, allati taduru tadhrau turaba, upepo ambao unatimua vumbi. Fatufarriquhu, unalifanya vumbi linatawanyika angani. Watahmilu arramal, na unabeba changarawe, upepo unapiga mpaka changarawe, changa changa vinaturukia machoni. Upepo una nguvu, una nguvu. Min makani ila makani, kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Na katika faida ndio hivyo, unabeba pia mbegu za miti kutoka miti mingine kwenda miti mingine. Ndio hii miti mingine inajioteotea, twashangaa kwenye kuota mti, vipi? Mbele vijimbegu vimehamishwa sehemu mbali kabisa. Sasa ukaenda sehemu watu hawaishi, lakini ukuta umeota mti, unasema mti umeotaje? Umehamishwa. Umehamishwa na wadudu, na wadudu walichukua vijimbegu kule wakaangusha pale. Saa nyingine upepo unahamisha na upepo. Wadhariyati dharwa, ninaapa na upepo wenye kutimua vumbi, wenye kurusha vumbi. Hapa Allah ameapa na upepo. Taban, na hichi ni kiapo kinachofaa kwa Allah pekee. Allah yeye hana mipaka, kwa hiyo anaapa na anachotaka yeye. Usije ukasikia Allah kaapa na upepo na wewe kesho ukaenda ukaapa na upepo, na hapa na upepo unaovuma, hiyo inakuwa ni shirki. Kuapa ni ibada, haifai kuapa isipokuwa kwa jina la Allah au sifa za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Man kana halifan falyahlif billah, Mtume anasema atakayekuwa anaapa na ape kwa jina la Allah, na ape kwa Allah, wallahi billahi tallahi, au naapa na anayeabudiwa msikiti huu, anayeabudiwa ni Allah, hiyo inafaa, ni umeapa na sifa kama Mtume swalla salam alikuwa anaapa wakati mwingine, walladhi nafsi biyadihi, ninaapa na yule iliyekuwa nafsi yangu ameimiliki mkononi mwake. Ni Allah ndiye amemiliki nafsi yake mkononi mwake, anamkusudia Allah, hivyo inafaa. Na hapa na aliyeniumba, tayari hapo umeapa na nani? Na Allah. Lakini kuapa na kisichokuwa asiyekuwa Allah au isiyokuwa sifa ya Allah ni jambo ambalo ni haramu, alifai. Kwa hiyo sio ukasikia hapa Allah ameapa na upepo na wewe ukaapa na upepo. Allah yeye kaapa na vitu vingi. Allah kaapa mpaka na nyakati, kaapa na alfajiri, kaapa na wakati wa dhuha, kaapa na usiku, kaapa na mchana, yote kaapa. Bali wanachuoni wanasema ukiona Allah ameapa na kitu, hicho kitu kina mazingatio. Kama utakaa ukichimbe, ukisome kwa nini Allah kakiapia hiki, kuna siri utagundua humo ndani, lakini mpaka uzame kielimu, mpaka uzame kielimu. Kama hapa kaapa na upepo, ukiufuatilia upepo, faida zake, hasara zake, kwa nini Allah kautaja kaapa, kuna mengi utayagundua. Wadhariyati dharwa, ninaapa na upepo wenye kutimua vumbi. Falhamilati wiqra, na ninaapa Falhamilati wikra, na ninaapa na mawingu yenye kubeba maji ya mvua. Falhamilati, na ninaapa yenye kubeba. Yenye kubeba nakusudiwa hapa ni mawingu. Mawingu haya yanabeba mvua. Sisi wengi pengine tuadhania mbingu mvua inatoka mbinguni, si ndio? Na hata Allah anasema wa anzalna minas samai ma'an, tumeteremsha kutoka samaa. Sasa tukitafsiri huwa samaa tuita mbingu, lakini Kiarabu samaa sio mbingu. Samaa ni kila kilicho juu, tabaka la juu lote linaitwa samaa. Samaa linaitwa samaa. Hata yale mawingu kule ni samaa, na mawingu hayako mbinguni, mawingu ya kupita humu angani. Ndio maana hata ndege zapita zayapita ya mawingu, zikayapasua kabisa, zikapita juu. Kwa hiyo haya mawingu Allah kayaweka yanabeba maji. Hebu angalia, ni vitu laini vinavyopasuliwa hata na ndege. Ndege inapita ile paa inapasua mawingu, inapita kwenye anga nyingine, na ikishapita kwenye mawingu inafunika huku, haioni chini kabisa, kwa sababu imezuiwa na nini? Na mawingu. Inakwenda mpaka ikitaka kutua ipasue tena mawingu irudi. Hapo tutazungumzia kama ndege imepaa katika anga za kimataifa juu kabisa, imepasua anga, inataka kupita Tanzania, lakini haitaki kujulikana, sababu haitaki kupita kwenye anga za Tanzania. Huko juu huko ni inapita tu, ni anga za kimataifa huko, ndege yote inaruhusiwa kupita huko, lakini ukija chini ni anga ambayo inalindwa. Lazima utoe taarifa Tanzania, bwana, mimi na ndege yangu yapita hapo. Hayapita. Watu wa walinzi watakwambia pita, au waambie usipite, ukipita twaidungua. Na kweli ukijifanya wapita, wajashangaa umechezea kombora, sababu kuna watu wanalipwa kazi yao wao ni kulinda tu anga. Serikali ukisikia inatumia mabilioni, ujue kuna mambo mengi yanayotumika. Kuna watu kazi yao ni kulinda anga tu ya Tanzania iendelee kuwa salama. Bali dunia imekwenda sasa hivi kuna mifumo ya kulinda anga, ndio hiyo wanaitumia wenzetu katika nchi zilizoendelea. Sijui kama na Tanzania tunayo, lakini katika nchi kama Israeli hizo, Irani, Marekani, Uingereza, anga zao wanazilinda na mifumo maalum. Chochote kinachokuja kinadunguliwa bila hata kutumika mtu, yaani mwanadamu hajatumia chochote hapo. Kumefungwa ulinzi. Ukijifanya unapita unatupa kombora, kuna mifumo inarudisha kombora lako, lachanguliwa. Watu wamefikia huko. Tayib, sasa tuzungumzia haya mawingu, vitu laini lakini vinabeba maji, vinabeba maji na kuyahamisha kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Allah anasema kanyeshe mvua kwa njema. Mawingu yanatolewa huko, wayaona hayo yanakuja tena, twayaona kabisa hayo. Kiwingu kilikuwa kule hicho chaja kikija hapa chapiga maji, kimaliza hicho chatawanyika. Sisi wanadamu kwa kukosa kufikiria tuyachukulia haya mambo ya kawaida tu, kawaida tu. Leo wingu lilipokaa leo litatupiga mvua leo, na kule waliona hilo laja lapiga mvua. Hapana, haya mambo hayaendi tu bure bure. Am hasibtum annakum khalaqnakum abatha, hivi mnadhania sisi tumewaumba bure bure, eti tumeumba upepo ufanye kazi hizo, mawingu yabebe mawingu ya mvua yalete, yabebe maji ya mvua, au bure bure? Hapana. Wa annakum la turjaun, na kwamba nyinyi hamtarudishwa. Fataala Allahu almalikul haq, ametakasika Allah mfalme aliyekuwa wa kweli, ametakasika na kuumba kitu bure bure, kila kitu kakiumba kwa malengo. Kwa hiyo haya mawingu haya yamepewa kazi na kuna malaika wanaofanya kazi ya kupeleka mawingu haya. Hao malaika wanapewa amri na Allah, leo mvua inyeshe Tanga kiasi gani? Yale mawingu yanachukuliwa na kuja Tanga, yananyesha hapa tena kwa kiwango yaliyotajiwa, hakizidi wala hakipungui. Wakati huo huo kuna wenzenu wanaisubiri mvua mashamba huko, wanaiomba, lakini wao hawajapewa. Mmepewa wenyewe watu wa Tanga hapa. Je, mwashukuru? Hatushukuru. Tutashukulia jambo la kawaida tu. Mvua leo imepiga kidogo.
Ndio maana baada wakati mvua inanyesha utakiwa ulete ile dhikri, Allahumma sayyiban nafi'a, ewe Allah tunyeshelezee mvua yenye manufaa. Allah ijalie mvua inaonyesha hiyo ya manufaa, kwa sababu anaonyesha ni Allah. Allah anaapa sasa na haya mawingu yanayofanyaje, yanayobeba maji ya mvua kutoka sehemu yakaleta huko, yakaleta huko. Sasa yanatengenezwa vipi hayo mawingu? Allah kaeka mwenyewe visababishi vya kutengenezeka haya mawingu. Miongoni mwa sababu za mawingu kutengenezeka ni bahari. Bahari. Miongoni mwa sababu ya mawingu kutengenezeka ni misitu. Misitu ndiyo sababu ya kupatikana haya mawingu ya mvua. Ndio ukasikia watu wa hali za hewa, jamani, msikate miti, msikate hivi, msichafue bahari hizo, sijui msiondoe vyanzo vya bahari, sijui na nini. Sababu ya kulinda haya mambo. Lakini Allah ndiye aliyeweka hizo sababu. Thumma atba sababan, Allah kaika sababu ya kila kitu. Hata sisi kuwepo hai kuna sababu. Akitaka Allah usiwe hai, anaondoa ile sababu tuta. Hii dunia kuendelea kuwepo ni sababu, Allah kaika sababu. Siku akitaka kuistopisha, si kwamba eti atakuja je, yao ndo zile sababu zake tu za kuendelea dunia kuwepo. Na miongoni mwa sababu za dunia kuendelea kuwepo ni jua. Hili jua tulichukulia jambo jepesi tu, lakini hii dunia inaendelea kuwepo kwa sababu ya Allah aliyoiweka ni jua. Leo kama Allah atalizuilia jua tu mpaka kesho halijatoka, kesho kutwa halijatoka, halipo kabisa duniani. Sote tunaganda, sote tunaganda, tunakauka, tunaganda, tunakuwa mabarafu. Kuna dunia tena hapo tayari. Lakini kwa uwepo wa jua linapiga tena, Allah kalijalia lina mvuke mkali, linaipiga dunia. Likiipiga dunia ndio joto linapatikana, hakuna vinavyoganda, ndio sisi twaishi, tuendelea kuishi, kuwepo. Yote Allah kayaweka kwa ajili yetu sisi, hajayaweka bure bure, hajaweka bure bure. Falhamilati wiqra, Allah anaapa na mawingu yenye kubeba maji ya mvua. Falhamilati, na anaapa na mawingu wiqra, yenye kubeba maji ya mvua, yakatoa maji ya mvua sehemu kwenda sehemu. Faljariyati yusra, na Allah anaapa na jariyati. Jariyati ni vyombo vya baharini, yaite majahazi, ziite meli, yaite mitumbwi, lakini ndio yanaitwa jariyati, vyombo vya baharini, vyombo vinavyopita kwenye maji ndio vinaitwa jariyati. Allah naye anaapa na hivi vyombo vya baharini hivi, yusra, vyenye kupita kwa wepesi kabisa. Ukuta chombo cha pasua mawimbi, manini mawimbi hicho chapita kwenye mkondo wa mapima na mapima ya bahari ya maji. Tena mtu wakati mwingine yuko peke yake, ana kijimtumbwi peke yake, kijidau kidogo, akifunga na kijitanga chake, huyo apita. Tuchukulia jambo jepesi tu la kawaida. Hivi kweli kupita kwenye maji ni jambo la kawaida? Kupita kwenye maji ni Allah, hizi ni sababu kaziweka yeye mwenyewe katika dunia yake, si jambo jepesi tu eti ukapita kwenye maji. Tena wakati mwingine na sisi tunavyojiongeza, waingia wewe na familia yako na mizigo yako na kila kitu, alafu na story juu, tena story zenyewe saa nyingine za kumwasi Allah, alafu na chombo hicho cha pasua mawimbi. Na maajabu ya Allah, yale mawimbi yanapopambana na chombo kikubwa, mawimbi hayo hayo yanapambana na chombo kidogo kwa wakati mmoja, na kila chombo kinabakia salama. Ni mara ngapi tuko katika mijimeli mikubwa ama jimeli haya, wamkuta mtu na kijingarawa chake naye, nyinyi mlioko kwenye meli mwasema subhanallah, jimeli lapigwa. Wakati ukiangalia chini wakuta mtu naye huyo apita, mzee achezea wimbi zake huyo na kijingarawa chake naye apita, wasema haya mawimbi yanayotingisha jimeli hili Yule bado yuko hai. Wewe watingishwa tamani ukaingia kwenye ngarawa kule, jinsi yeye anavyopita kwa ulaini huyo, yale mawimbi hayafanya hivi huyo. Yote ni mazingira Allah ametuwekea. Usalama wa mwanadamu uendelee kubakia. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahr. Allah anasema tumemnyanyua, tumemkirimu mwanadamu. Wa hamalnahu, na tumemnyanyua, fil barri, wa hamalnahu, na tumembeba, fil barri, tena kaanza nchi kavu, wal bahri, na wapi? Baharini. Tumembeba, tumemfanyia vyombo vya kutembea baharini na vya kutembea nchi kavu. Tumemtengenezea mwanadamu ili mwanadamu huyu aendelee kuwa ni kiumbe mtukufu kuliko viumbe vingine. Majini hao hawajatengenezewa magari, hawajatengenezewa nini, lakini tunaona kina ng'ombe, kina nani, akivunjika mguu hana pikipiki ya kupanda, lakini sisi tuna mapikipiki, tuna nini, tuna hayo maji, vyombo vya usafiri ya kwenye maji. Alhamdulillah, yote ni kufadhilisha mwanadamu na neema za mwanadamu. Afala tashkurun, je, mwanishukuru? Je, mwanishukuru? Allah uliza hizi neema zote, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na ikiwa mtajaribu kuzitaja neema za Allah na mzihesabu, hamwezi kuzifikia kikomo chake, mkajua ni 200 ama ni 2000 ama ni 200,000 ama ni bilioni 2, hamwezi kujua, ni neema nyingi. Falhamilatu wikra, na Allah anaapa na mawingu yenye kubeba maji ya mvua. Faljariyati yusra, na Allah anaapa na vyombo vya baharini vyenye kupita kwa wepesi. Yusra, vyenye kupita kwa wepesi. Falmuqassimati amra, na Allah anaapa na malaika wenye kugawanya mambo. Almuqassimati ni malaika wenye kugawanya mambo. Hao ni malaika maalum waliopewa kazi ya kusimamia riziki, waliopewa kazi ya kugawanya kama hiyo mvua. Kuna malaika maalum. Kwa hiyo wewe unagaiwa kila kitu, unagaiwa. Subhanallah. Na ndio maana ile siku mtu anataka kutoka roho, siku mtu anataka kutoka roho, anakuja malaika wa chakula, anakwambia yabna adama ayuha almusafir, mwanadamu, ewe msafiri unayeondoka leo katika maisha haya duniani, laqad tuftu almashariqi alardi wa magharibiha, nimezunguka mashariki na magharibi zote, falam ajid luqmatan ta'aman ta'kuluha, sikupata hata tonge moja ambayo wewe ni ya kwako ya kula. Hakuna riziki yako ya chakula iliyobakia duniani. Na Mtume anasema wallahi, hataondoka mtu katika dunia hii mpaka amalize riziki zake. Tusiwe na pupa, tuitafute, lakini kila mtu cha kwake atakipata. Kila mtu cha kwake atakipata. Hato ondoka katika dunia hii mtu isipokuwa atamaliza. Kama ni tonge zako, mpaka ile tonge yako ya mwisho. Wakati mwingine mgonjwa anataka kufa, wamkuta kapata nafuu kidogo, apiga kombe zake mbili, amalizia hapo, piga kombe mbili za uji, alafu akimaliza huyo sema ah, si tumeona kapata nafuu, kumbe kapewa nafuu kidogo, amalize akombe kombe viriziki vyake, alafu huyo anaondoka. Anakuja wa maji, naye anakwambia hivyo hivyo, tuftu almashariqi al-ardi wa magharibiha, nimezunguka mashariki na magharibi, falam ajid shurbata ma'in tashrabuha, sikupata tone la maji ambalo unaweza wewe kunywa. Akikwambia hivi malaika wa kusimamia haya mambo, hakuna hata uji unaopita. Akishakwambia chakula hakuna, na akija akikwambia wa maji hivi, hakuna hata tone la maji, hata drip haziingii tena. Ndio pale madaktari mara achomeka huko atafuta mshipa, hakuna maji yanayotakiwa kuingia tena, riziki yako imekwisha. Wa mwisho anayekuja anakuja wa tanafus wa hewa. Akija anakwambia nimezunguka mashariki na magharibi, falam ajdi laka nafasan tatanafasu bihi, sikupata hata pumzi tembe ndogo ambayo wewe unaweza ukaivuta. Akisema nafsan tatanafasu bihi, akiyasema haya maneno tu tayari vitu vyote vinaziba. Hata kama ulikuwa umewekewa oksijeni, madaktari wanaitana ngoma, mzee haisomi tena. Imekuwaje? Si alikuwa hema vizuri?
La chomolewa, la chomekwa tena, tayari wewe ndio safari. Hakuna hewa nyingine ya kuvuta, si hii ya kawaida au ile ya kulazimisha, hakuna. Hizi zote ni neema. Fahal nashkuru llaha, je, tumshukuru Allah? Wakati mwingine tunajisahau, tunachukulia ni jambo la kawaida. Juzi kaka yetu mmoja yuko Dar, Ustazi Ahmad, nadhani kukiwa na shughuli shughuli huwa saa nyingine anakuja hata hapa msikitini, kashawahi kusimama, kulikuwa na harusi kipindi kimoja, yuko Kigamboni kule, aliumwa ghafla, kabanwa na pumzi, kapelekwa hospitali. Kufika kule kwa mara ya kwanza anasema ndio kaikiwa yale madude maoksijeni haya. Nimempigia simu baada ya kutoka kule, asema subhanallah, jamani, tumshukuruni Allah, shukuruni Allah. Yaani nimebanwa dakika sifuri, siwezi kuhema, mbavu zimebana, navuta pumzi haingii, watakuivute haingii. Lakini kwa sababu sisi bado tukifanya, hata ukumbuki kwamba hizi ni neema za Allah. Kabanwa akaenda kule sasa, akaitwa ile majidude, asema ile kuwekewa tu kidogo ndio naona navuta sasa, ndio vitu vya kubali. Kilikuwa dunia naiona yazunguruka tayari, mimi naiacha. Malakul mauti namuona mzee ndio anaandaa yale makoleo kwa ajili ya kuni dunia naiacha hii hapa, pumzi haingii tena. Sasa yote haya ni kuonyesha neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na ndivyo zilivyo sura za Maka mashekh, zinataja fadhila mbalimbali na neema mbalimbali za Allah ili tumjue Allah na ili zitutie imani tumjue Allah anapotuhudumia waja wake. Fal muqassimati amra, na ninaapa na malaika wenye kugawanya mambo, wenye kusimamia kila jambo. Yote haya Allah ameapa nayo kwa sababu gani? Jawabu al-qasam, jawabu la kuapa. Sababu tokea tumeianza sura Allah anaapa tu. Yaani wakati mwingine wanadamu wanafanya mambo mpaka Allah anatumia viapo. Hebu fanya, vuta picha za kiwanadamu. Mzazi wako anakuhadithia story, humwamini mpaka akuapie, wallahi ni kweli. Wewe una adabu wewe? Mpaka babako aape ndio muamini. Unaona da dinge, basi dinge mwenyewe huyo. Dinge huwa na story za uongo huyo, mpaka aape huyo ndio namwamini. Sasa huyu ni Allah, kuna mambo anataka atuambie ili tuamini, anatumia viapo vyote hivi. Kaapa cha kwanza, kaapa cha pili. Cha kwanza kaapa na nini? Na upepo wenye kutimua vumbi. Cha pili kaapa na nini mashekhe? Na nini? Mawingu yanayobeba maji ya mvua. Cha tatu, kiapo cha tatu kaapa na vyombo vya baharini vinavyopita kwa wepesi. Cha nne kaapa na malaika wanaogawanya mambo. Yote hayo, aya zote nne kaapa. Aya ya tano ndio jawabu kwa nini Allah kaapa. Na hapa ndio mwisho wa darasa letu. Allah anasema innama tuaduna la sadiq, innama tuaduna la sadiq, hakika ya mnayoahidiwa ni ya kweli. Haya mnayoambiwa sijui kuna hivi, siku ya kiyama kuna hivi, Allah kaapa kaapa kaapa, alafu asema ni ya kweli. Haya viapo vyote vya Allah hivi anataka tuthibitishie kwamba tunayoahidiwa sisi wanadamu ni ya kweli, si ya uongo mashekhe. Hii tukiambiwa kwamba baada ya mtu kufika siku anataka kufa, unakuja malaika wanamtoa. Kalla idha balaghati taraqiya wa qila man raq, unakuja malaika anaambiwa ni yupi dokta wa kumponesha huyo. Malaika wanakuja ili kuonyesha kwamba nao ni wataalamu na kazi zao, wanasema yupo dokta. Wakati huo sisi hatusikii wanadamu, lakini wakija wanasema man raq, ni nani tabibu wa kumtibu? Hapo za subiri wa sekunde watoe kazi yao, wamalize kazi yao. Pale madaktari wanafanya, kama uko kwa mganga, mganga anajikaza na tunguri, kama uko sijui kwa nani unafanya hivi, lakini malaika pale wanasema huyo tabibu wa kumtibu huyu namtibu. Hakuna kutibu wakati huo, tayari safari imefika, imefika. Wakifika sekunde zao wanaondoa, wanakwenda zao, hakuna aliyeweza kumzuia.
Allah ameapa na viapo vinne, anasema innama tu'aluna la sadiq, hakika ya yale yote mnayoahidiwa ni ya kweli. Yote yaliyotajwa kwenye Qur'ani, yaliyotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote ni ya kweli. Ndugu zangu, tusiwe na wasiwasi nayo, tusiwe na wasiwasi nayo, ni ya kweli, yatatokea. Kwa hiyo mtu asiwe na shaka, jambo likishasemwa kwenye Qur'an, likishasemwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajue hilo ni la kweli, na Allah hapa ameapa na viapo vinne kutuhakikishia kwamba tunaloahidiwa ni jambo la kweli. Tuishie hapa, wallahu aalam, na Allah ndio mjuzi zaidi. Kesho tutakuja kuendelea. Hapa ndio mwisho wa darasa letu. Kama kuna maswali mawili matatu tukamilishe darasa. Naam.
Sababu ya kuteremshwa sura.
Sababu ni ya kuteremsha sura. Sura ni ya Maka. Sababu za kuteremsha sura za Maka nyingi ni tarsikhi iman, kumkita mtu imani, kuthibitisha imani, yani kumfanya aliyekuwa haamini aamini. Sawa? Ndio sababu nyingi ya sura za Maka. Swali jingine. Tayib, swali jingine. Taban, ikiwa ni katika sura na kama tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata kama mtu ana swali la Ramadhani, lakini maswali ni matatu tayari, moja lile pale. Swali la pili hapo
Hii swali langu linakuja kwenye swali.
kwenye swali. Tayib.
Ikiwa mimi nimekuja hapa imamu kashakaa tashahudi ya mwisho, inanilazimu labda kusoma tashahudi yote au mpaka kwenye ashhadu la ilaha illallah?
Wewe inakulazimu kusoma mpaka pale atakapomaliza yeye akitoa salamu.
Kwa kama nitaimaliza pia.
Kama unaimaliza unaimaliza mpaka mwisho. Tena mpaka dua unaomba. Kama bado hajatoa salamu, unakwenda nayo mpaka mwisho na dua pia unaomba. Sahihi? Mpaka yeye akisema assalamu, na kama vile unaanza tu akisema assalamu alaykum, wewe utanyanyuka. Hata kama ndio umeanza kidogo. Usije ukabakia wewe uimaliza ile tashahudi yako. Si tumeelewa swali lake eh? Anasema kaja imamu yuko tashahudi ile ya mwisho, atahiyatu ile ya mwisho. Je, akimfuata pale imamu atalazimika aisome ile tashahudi yote au aisome mpaka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu mpaka hapo? Jawabu ni mpaka imamu atakapotoa salamu. Kwa hiyo atakuweka tu pale, na katika kuweka wewe endelea kuisoma. Ukimsikia tu assalamu alaikum wa rahmatullah, pale ulipoishia wewe nyanyuka, ndio hapo hapo unamaliza. Wewe utanyanyuka, utaendelea na swali. Swali la mwisho.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.